Mheshimiwa Rais, niwapongeze makatibu mahususi kwa ubunifu. Kuna makatibu wengi lakini hawa ni makatibu mahususi. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, upendo wako kwa makatibu mahususi pamoja na majukumu mengi ulionayo ya taifa letu, leo hii umetenga muda ili kuwa nao. Huu ni upendo mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Kitendo hiki cha upendo Mheshimiwa Rais kimenikumbusha nikiwa mdogo, marehemu babangu alikuwa ameenda kumwona kiongozi mmoja, na tulipofika kwenye ofisi ya kiongozi huyu tukakutana na katibu mahususi, na mzee akaniambia lugha kwa katibu mahususi inaweza ikakuchelewesha au ikakuwaisha kumwona bosi. Akaniambia kwa hiyo hawa ni watu wa muhimu na wa kuthamini sana. Mheshimiwa Rais, kwa kweli upendo wako kwa makatibu mahususi hawa unawapa morali, unawapa ari. Tunakushukuru sana kwa upendo wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI hatutaki kuwa kikwazo kwa upendo wako na imani yako kubwa kwa makatibu mahususi. Yamesemwa hapa kwamba wako baadhi ya waajiri lakini wametustiri hili kwenye Mheshimiwa Rais kwenye hili, kwa sababu 70% ya utumishi wa umma uko ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kabla hujanichukulia hatua, Mheshimiwa Rais, kabla hujanichukulia hatua, niwaelekeze wakurugenzi wote nchini na watendaji wakuu wote ndani ya wizara, kwenye tawala za mikoa, kwenye serikali za mitaa. Ole wenu mtendaji mkuu yoyote ambaye atazuia makatibu mahususi kwenda kwenye shughuli za kuwajengea uwezo. Makatibu mahususi oye! Maana nyinyi ndio jeshi la mama. Tutawajali, tutawatetea na tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kuhakikisha mazingira mazuri kazini tunayaboresha. Mama yetu mpendwa Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, hata sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunaandaa jambo letu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu tuna kata 3956 na vijiji 12,319. Sasa kwa sababu watendaji wa vijiji ni wengi 12,319, tutaandaa jambo letu angalau watendaji wa kata wawakilishe vijiji hivi na wao wapate fursa ya kukaa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ili angalau waweze kupata nasaha zako na wao wapate ari na moyo wa kusimamia maendeleo katika kata zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na tuna imani tutakapoleta ombi hili kwako utalizia ili na sisi jambo letu liweze kufanyika.